Naam, mtazamaji wa Kipepeo Digital TV, lakini tuko live kupitia hapa Radio Sibuka 94.5 upande wa Dar es Salaam. Ni habari ni kwamba mkurugenzi wa shule ya Perfect Destiny inayopatikana wilaya Mkuranga mkoa wa Pwani, Abraham Rafaeli ametangaza punguzo kubwa katika shule yake ya Perfect Destiny ambako mtoto atalipia shilingi 600,000 kwa mwaka. Hivyo basi amezungumza hayo wakati katika mahafali, akasisitiza walimu waweze kutoa homework kubwa, wanafunzi waongezee homework kwa ajili watoto wasiweze kulandalanda, na vile vile akawasisitiza wazazi kutoa ushirikiano kwa walimu pale ambako wataona mtoto wake haendi sawa. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza, huku akisisitiza walimu waongeze homework kwa wanafunzi.
Sisi kwa wanafunzi wetu, ndugu mgeni rasmi, wanapotoka kila siku hapa wanapewa homework za kutosha. Walimu wanawapa watoto hawa homework za kutosha. Na kupitia hadhara hii niombe walimu waongeze, wakaze uzi. Walimu kazeni uzi, mtoe homework nyingi, homework za kutosha. Mlikuwa mnatoa 5, sasa mtoe 6. Mlikuwa mnatoa maswali machache, sasa mtoe mengi, ili mwanafunzi anapofika nyumbani kazi yake iwe ni kufanya homework tu. Na nilishawaambia, nimewaruhusu kwa sababu mimi ni mwalimu pia. Ukiona mtoto hajafanya homework kesho yake usimwache salama sana. Usimwache akafanya. Kuto kufanya homework ni sawasawa na kufanya. Haya matendo mawili msiyalinganishe. Hakikisheni asiyefanya anajihisi kwamba mimi sikufanya. Mmesoma saikolojia ya elimu, mnajua namna ya kutekeleza hilo. Mimi ninawatuma, mimi ni mzazi, lakini nawaomba hakikisheni watoto wetu wanapotoka hapa wakifika nyumbani hawapati muda wa kuingia mtaani na kwenda kwenye vijiwe. Huko wanafundishwa matendo mabaya, wabaki nyumbani. Lakini niwaombe wazazi pia, sisi tunapowapa watoto hizi homework, tumegundua kuna wazazi wanaziweza, wanawafanyia watoto chap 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 chap, haraka haraka. Maana wazazi wengine ni walimu pia, na wazazi wengine wamesoma hayo mambo. Kwa hiyo wanawafanyia watoto chap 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 chap, mtoto anaenda kucheza. Hapana. Kuanzia leo wazazi, ninachokuomba ukirudi nyumbani, ama mtoto kama ndiye atakaye kukuta, muulize swali moja, umefanya homework? Akikuambia hapana, mwambie kaa pale ufanye, ili uhakikishe anafanya. Kwa kufanya hivyo atabaki nyumbani, hatapata muda wa kwenda hizo sehemu zingine ambazo anaweza akafundishwa tabia mbaya ama akafanyiwa vitendo visivyostahili. Kwa kufanya hivyo utaiunga shule yetu mkono, lakini utaunga juhudi za serikali mkono, maana serikali yetu ndiyo inayotamani mwanafunzi awe salama. Usalama huu tusiiachie shule peke yake, bali usalama huu wa mtoto uanzie shuleni, lakini ufike kule kwa wazazi.
Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ya Perfect Destiny ilianzishwa mwaka 2019 ikiwa na wanafunzi 47, kati yao wasichana 20 na wavulana 27. Kufikia hii leo tuna jumla wanafunzi 351 wakiwepo wasichana 174 na wavulana 177. Kati yao hao wanaohitimu leo idadi yao ni 25, wasichana 18 na wavulana 7. Lakini changamoto kubwa tunayokabiliwa nao ni wazazi na walezi kutokulipa ada kwa wakati, hivyo kushindwa kufanya mambo mbalimbali kama vile kuwalipa wafanyakazi kwa wakati, kuboresha baadhi ya miundombinu pamoja na huduma zingine zitolewazo shuleni. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto hizo, lakini shule yetu ina mafanikio makubwa kama utakavyosikia. Mosi, ufaulu wa shule yetu umekuwa ukipanda mwaka hadi mwaka. Mwaka 2020 shule yetu ilishika nafasi ya 7 kiwilaya Na 13 kimkoa katika matokeo ya taifa darasa la saba. Mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya 5 kiwilaya na ya 12 kimkoa. Mwaka 2022 shule yetu ilikuwa na ufaulu wa 100% na kupata daraja A bora. Mwaka 2023 shule yetu ilikuwa na ufaulu wa 100% tena na kupata daraja A bora. Hivyo tunategemea mwaka huu 2024 shule yetu itakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi na zaidi.
Jina naitwa Winnie Christine Abraham Raphael, ni mwanafunzi wa shule ya Perfect Destiny iliyoko Mkuranga. Najihisi furaha kumaliza la saba. Naahidi kwamba nitafaulu katika mtihani wangu ninaofanya tarehe 11, tarehe 12 mwezi wa 9. Nitafaulu vizuri na Mungu akijalia nitaenda shule nzuri.
Kitu gani umejifunza kutoka kwenye shule hii ya Perfect Destiny?
Nimejifunza maadili mazuri, unyenyekevu, heshima, utulivu na kadhalika.
Kwa majina naitwa Priscilla John Masanja, niko Mkuranga. Nahisi furaha siku ya leo kwa sababu namaliza darasa la saba. Nilikuwa hapa toka darasa la tatu mpaka sasa hivi namaliza la saba. Nawashukuru walimu kwa kunijali, kwa kunipenda, kwa kuonyesha uvumilivu wao.
Mimi nataka kuongea kwenye kipengele cha punguzo la ada. Jamani, mimi nina watoto watatu na ni kweli nimepunguziwa ada kwa 15% ya ada yao, na ninashukuru wanangu wanaendelea vizuri. Mmoja leo ndo anamaliza, wengine wataendelea, na huyu anayemaliza hataingia tena huku kwenye kipengele cha kuendelea na masomo yake. Asanteni sana.
Jumuiya ya Wazazi Perfect Destiny inaleta kwako ombi la kutusaidia katika mambo yafuatayo. Moja, tunaleta kwako ombi ya ng'ombe wawili wa maziwa ambao wanapatikana kwa shilingi 2,500,000 kwa kila ng'ombe.
Omba ng'ombe wawili, hilo si jambo. Tumeshagawa ng'ombe wengi hapa. Mheshimiwa ameshakuja kugawa ng'ombe wengi kwa wafugaji hapa Mkuranga, haishindikani kuja kuwapeni nyinyi ng'ombe. Mheshimiwa mbunge ameshagawa vifaranga vya kuku ndani ya wilaya hii ya Mkuranga, kata mbalimbali. Mheshimiwa mbunge ameshagawa sawa hiyo vifaranga vya samaki maeneo mbalimbali. Haiwezekani nyie Perfect leo mumuombe akashindwa kutekeleza katika hayo hata moja. Hiyo haiwezekani. Atakuwa si ndege huyu naifahamu mimi, bali atakuwa ndege mwingine. Kwa hiyo niwahakikishieni kwamba maombi yenu yamefika na mimi nimeyachukua na ninamfikishia na ninahakikisha kwamba yanamfikia vizuri na atayafanyia kazi.